Mtazamaji, ni Jumanne nyingine njema ambapo tunakutana tena kwenye taarifa uzipendazo za KTN leo, nikitumai siku yako imekuendea vyema. Karibu sana tukuarifu na taarifa kuu za siku. Kumbuka leo taarifa zetu zinaendelea hadi mwendo wa saa 2. Kwanza tupate vidokezo. Mahakama Kuu yamwagiza mkurugenzi mkuu wa upelelezi Mohamed Amin kujiwasilisha Alhamisi kuelezea aliko mwanablogu Ndiang'ui Kinyagia. Viongozi wa upinzani sasa wamtaka waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kujiuzulu kufuatia kifo cha mchuuzi aliyepigwa risasi na polisi Boniface Kariuki.
Bwana Murkomen, the least you can do as the Minister for Interior is to resign immediately.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amsuta Rais Ruto akidai amempangia njama ya kukamatwa kutokana na maandamano ya Juni 25. Na Wizara ya Elimu yakamilisha mchakato wa kuwapa nafasi wanafunzi waliofuzu kujiunga na vyuo mbalimbali nchini. Karibu sana.